Platinum coach Patrick Mabedi. Mtu hatari. Huyu mtu ukimwona shekhe hana tu hata hii hata moja kwenye mwili wake, ila vitu vilivyojaa humu hey!
Ana hata moja. Vipo kichwani na vyeti pia.
Na vyeti anavyo. Kocha la ithibati hilo.
Bwana, Young Africans imeongeza mtu, bila shaka kuna flavor mpya imeongezeka na umeishuhudia leo.
Kwanza nitoe taarifa rasmi kwa umma. Taarifa rasmi kwa umma. Leo uongozi wa klabu Young Africans umekuja hapa Avic Town, akiwemo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said, na wili unaweza ukashuti kule, kikao kinaendelea kule, watu waone, ndamwaga nondo watu waone. Ameongoza rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said, lakini amekuja pia makamu wetu wa rais Arafat Haji. Wameongozana pia na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Wamekuja hapa na kumtambulisha kwenye kikosi kocha wetu Patrick Mabedi. Patrick Mabedi, raia wa Malawi, ambaye ukiangalia profile yake amekuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi. Kocha wa timu ya taifa ya Malawi 2024 mpaka 2025.
Wa timu ya taifa ya Malawi.
Lakini amefanya kazi kama assistant coach wa Malawi pia kwa muda mrefu. Lakini ukienda South Africa ni kocha ambaye sasa hivi ukigonga hodi pale Kaizer Chiefs, ukagonga tu hodi na ukasema mimi ndugu yake Patrick Mabedi, wewe unapokelewa mabegi, unapelekwa VIP room, unaletewa supu, unaambiwa kunywa, subiri. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni gwiji wa Kaizer Chiefs. Yaani ukiuliza magwiji wa Kaizer Chiefs unamtaja Patrick Mabedi, the platinum coach.
PM Patrick Mabedi.
Patrick Mabedi, platinum coach, huyo hatari huyo. Huyo hatari ndugu yangu. Sasa amekuja leo, ameungana hapa na Romain Folz kwa ajili ya kuisogeza mbele gurudumu la ushindi la klabu yetu Young Africans. Swali, yuko wapi Manu Rodriguez aliyekuwa msaidizi wa Romain Folz? Taarifa rasmi ni kwamba Manu amepata changamoto ya kiafya, na ukiangalia kwa kipindi cha siku 5-6 hapa hayuko pamoja na timu. Tukiwa tuna post Yanga TV inapigwa picha, Manu haonekani. Baada ya mechi tu ya Mbeya City alisafiri kuelekea nyumbani kwao na amepata changamoto ya kiafya. Kwa hiyo baada ya kuangalia vipimo na kila kitu, akatuma barua kwa afisa mtendaji mkuu Andre Mtine akiomba kwamba anahitaji muda wa kushughulikia afya yake. Kwa hiyo kesho ataingia nchini kwa ajili ya kuja kumalizana na uongozi, alafu Patrick Mabedi the Platinum Coach ataanza kazi yake kwa ajili ya kumsaidia Romain Folz kuhakikisha Young Africans inakwenda nchi ya ahadi. Young Africans ya asali na maziwa inapatikana.
Leo umefurahi sana, zimepigwa pasi nyingi, limepigwa pira kubwa hapa. Andy Boyeli Tembo, hebu nisihadithie mimi, niambie ulichokiona babangu.
Na mimi sasa hivi unajua alafu mtu muongo wewe unatuambiaga vitu havitokei. Sasa hivi na mimi sisemi. Sasa hivi na mimi sisemi, nawaambia tu ndugu zanguni, tuwekeni subra, tunakwenda Malawi.
Usemi.
Sio waisubiri Yanga ikiwa kwa Mkapa, wataiona Yanga Malawi pale pale ugenini dhidi ya Silver Striker pale pale ndio watakwenda kuona hichi ambacho tunakiona sisi hapa, na mioyo yetu sio inafurahi, inabubujika. Unajua kububujika, inabubujika kwa raha tunachokiona hapa. Vitu vinatembea, yani tunakushambulia pembeni, ukivutika tunakuja ndani, ukija ndani tunatoka pembeni, yaani unachagua unatoka baje, muda wote tuko hivi tu.
Tunakuja ndani.
Yena yena yena, ndugu yangu.
Yanga ya yena yena hiyo. Bwana PM Patrick Mabedi ni nyumbani kwao kule Malawi.
Yes, yes, yes.
Na kampeni yake ya kwanza bila shaka ni mchezo ambao unakwenda kucheza Malawi. Hii unaionaje hii?
Na sisi tutakwenda kumtambulisha vizuri pale pale Malawi. Pale pale Malawi. Tutakwenda kumtambulisha pale, alafu tutakuja naye Dar es Salaam sasa kumtambulisha kwa wanayanga Benjamin Mkapa kwenye mechi ya marudiano.
Kuna nondo hujaiweka hapa Ali. Watu wengi sana wakiwemo wachambuzi katika hii nchi walisema Yanga inabidi tumsubiri kocha mmoja airport, ukawaambia twendeni tutawasubiri wote, timu ya taifa gani sijui Madagascar sijui kuna mtu, lakini kumbe mpo taifa lingine bwana.
Hawakuja. Tuko Malawi. Yote wako Malawi. Unajua niliwaambia wanayanga, kuna tathmini inafanyika. Tathmini hii itatugea majibu. Sasa hivi Alwatan, Afrika yote, chukua timu zote barani Afrika zote, kwenye mashindano yote, timu pekee ambayo haijaruhusu goli ni hii.
Young Africans Sports Club. Hakuna timu nyingine yoyote Afrika ambayo haijaruhusu goli isipokuwa Yanga. Kwa tathmini natuelekeza kwamba in terms of defense tuko very good kwenye defense. Ukija kwenye kushambulia, tumecheza mechi mbili za Champions League, tumefunga goli 5.
Ndio.
Tumecheza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, tumefunga goli 3. Ukiplus na ile ngao ya jamii tumefunga goli, maana yake tumefunga goli 9 katika michezo minne, sijui hiyo.
9,
Goli 9 katika michezo mitano.
5, 5.
Unaelewa? Hatujaruhusu goli, chuma 9, michezo mitano. Haupati popote hiyo takwimu. Uongozi ukafanya tathmini yake, ukagundua kwamba hatukupata tu muda wa kutosha hapa kuiandaa hii timu vizuri. Mwalimu hakupata muda wa kutosha kukaa na hii timu vizuri. Yaani ukiangalia timu imekuja yote tarehe 11, tarehe 12 Yanga Day, tarehe 16 Derby, tarehe 19 ugenini away. Hakupata muda wa kutrain. Na sasa hivi unajua Yanga tuna mchezaji ambaye ananusa World Cup.
Bwana.
Sababu unajua kule Malawi kesho wana Yanga wote tutapiga dua kwa Profesa Pacome Zouzoua wadumbukie World Cup. Ikishadumbukia World Cup, manake katika timu duniani vilabu vyenye wachezaji kwenye kombe la dunia tumo, yani sisi Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Yanga.
Tumo.
Yani kwa mfano FIFA wakitaka kuchukua vilabu vyenye wachezaji kwenye kombe la dunia, Yanga tumo.
Tumo, tumo.
Tumeshaweka historia. Mungu mjalie Pacome kesho. Tunaweka historia. Klabu cha kwanza Tanzania kuwa na mchezaji kwenye kombe la dunia. Ndugu yangu usiongee kwa kuogopa ogopa. Klabu ya kwanza Tanzania kuwa na mchezaji kwenye kombe la dunia ni Young Africans Sports Club.
Klabu ya kwanza Tanzania.
Nazungumzia kombe la dunia. Kiswahili kigumu. Nazungumzia World Cup.
World Cup. FIFA World Cup.
Na sio World Cup mkajua ni mbio za baiskeli.
FIFA.
Ni FIFA World Cup.
FIFA World Cup.
Klabu ya Young Africans ina mchezaji pale. Na Pacome akirudi tutaanza kumpa vitu vyetu. Yaani mfano akienda kule kwenye World Cup anatakiwa avae kibendera cha Yanga, kibendera cha Ivory Coast.
Lazima awe na vitu viwili.
Bendera cha Yanga, na akifunga goli anatakiwa atafute kamera aende I love you Yanga.
Tushapandikiza.
Sasa wetu tunamlea wenyewe, tunamlisha wenyewe. Na Pacome Yanga imeimprove, imemuongezea mbali. Sasa hivi anakwenda kwenye kikosi cha Ivory Coast chenye mchezaji mmoja tu anacheza Afrika na anaanza kikosi cha kwanza. Na sio anaanza dakika 90, yani kocha anamtoa Amad Diallo wa Manchester, Pacome wa Yanga anamaliza.
Anapiga visigino, sio kwamba tu anaenda mbele hivi.
Alipiga pasi juzi, unajua Pacome unajua ni mchezaji wa maajabu. Ivory Coast anacheza namba 8. Yaani huku unavyomuona Lassine Kouma huku Yanga ndio Pacome kwa Ivory Coast anacheza namba 8. Akitwanga namba 8. Baadaye akaitwa Amad Diallo nje, Pacome akamwenda kule, ndio visigino vikaanza sasa. Vile visigino vile vya ndio akaanza kupiga kule.
Kaanza sasa.
Wakashangaa wale wa Shelisheli wakawauliza wale wa Ivory Coast, Is this bleach come from Barcelona? Akaambia no, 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 no. Hii ni Yanga. Yanga wewe, akamba Tanzania hiyo. Ndio mtu amekuja. Kwa hiyo Amad Diallo mwenyewe ameshtuka, Franck Kessie ameshtuka. Hii Yanga ina ukubwa kiasi gani? Pacome akaambia pia sio peke yangu. Mimi ni mmoja.
Kuna watu kule.
Kuna watu nimewaacha huko hatari. Tukuulize wewe mwa Ivory Coast. Wewe raia wa Ivory Coast ambaye hauumwi, umeweka bleach na huko mjini. Wewe unafanya shughuli gani wewe?
Unatuchanganya.
Wewe raia wa Ivory Coast wewe.
Una bleach.
Huumwi lakini umeweka bleach. Wenzako wanapambania kwa kombe la dunia huko. Wewe vipi? Tawasema kau.
Ali, tunamalizia hapa na safari ya kuelekea Malawi, wananchi namna ambavyo wana improve mpaka sasa hivi kwenye kuhakikisha wanaandaa safari hii kuelekea nchini Malawi na namna ambavyo tumezifungua kodi.
Kodi zimefunguka. Yaani hii ndio slogan yetu ya Malawi. Kodi zimefunguka.
Kodi zimefunguka
Watu wadogo wataka tujaze sisi kwenye box watufunge funge.
kwenye mfumo wao.
Tumefyatua sisi, tumefyatua. Kodi zimefunguka sasa hivi na nimekwambia yaliyofunguka ni maji ya Kilikuu, yanatokea mlimani, yanamwagika chini. Tutakutana Malawi inshallah. Mpaka sasa hivi kuna magari 40 tumehesabu na mjomba Ibra leo 40 yanaenda Malawi.
Tutakutana Malawi. 40.
Kwa hiyo kesho, kesho kutwa itakuwa ndefu zaidi, tutakwenda kudumbukia kule inshallah Malawi. Watu watakwenda kuenjoy sana kule.
Mimi nikutakia kila la heri.
Pacome akienda World Cup na wewe unabadilisha jina sasa hivi. Unakuwa tangazaji la
Na.